Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC waingia kandarasi ya mwaka mmoja na mshambuliaji Obrey Chirwa.
Mnanijua uwezo wangu,
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja tu ambapo Mbeya City wametoka suluhu na JKT Tanzania. Aliyekuwa kiungo wa KMC Abdul Halim Humud adai tuhuma dhidi yake sio za kweli bali amesingiziwa.
Na ninakanusha hivi vitu mimi sijavifanya.
Bila shaka uko sawa kabisa, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Fahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Wakati huu pia nikikufahamisha kuwa unaweza kupata kipindi cha Mshike Mshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi kabisa za Azam TV TZ, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wameingia kandarasi ya mwaka mmoja na mshambuliaji Obrey Chirwa, raia wa Zambia aliyewahi kuchezea Yanga. Sports Lady Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Mbele ya waandishi wa habari, ofisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema Chirwa amesajiliwa kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa kikosi hicho Hans van der Pluijm anayetaka kukiimarisha kikosi cha Azam FC.
Niseme tu kwamba tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kuja kwa Chirwa maana yake ni mapendekezo ya mwalimu wetu Coach Hans ndio ambaye amependekeza kwamba anamhitaji Chirwa aje apate atupe huduma yake kwenye timu yetu ya Azam Football Club. Tunazidi kuimarisha nafasi yetu ya striking force.
Kwa upande wake Chirwa amesema amekuja kuonesha kiwango na kuhakikisha anaisaidia timu ya Azam FC kufanya vizuri.
mnanijua uwezo wangu, asi uwezo wangu ushaisha pa Young Africa. Nina uwezo tena, nina uwezo wa kucheza Azam na kutoka again tena, uwezo upo. Namshukuru Mungu, viongozi vishanipa nafasi ya mkataba mwaka umoja.
Kwa upande wake kocha mkuu Hans van der Pluijm ameelezea sababu zilizompelekea kumsajili Chirwa.
I know his attitude, I know his character, I know his
Najua tabia yake, najua uwezo na ubora wake, na ana nidhamu ambayo najua itaisaidia timu.
and it's who can help the team.
Ndio maana tumemleta hapa na hatutaki kumpa presha kubwa. Najua atatusaidia, na hilo ndilo jambo la msingi, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana.
Player.
Ana kiwango ambacho nakihitaji kwa mshambuliaji.
He has the qualities I want to see from a striker.
Ana kasi, anawajibika, hachoki, na hiyo ndo morali tunayoihitaji kama tunataka ubingwa.
He has aggressive. He doesn't give up, and that is the spirit we need if you want to achieve something with the team.
Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa huko mkoani Mbeya ambapo wenyeji Mbeya City wametoka suluhu na JKT Tanzania. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi kutoka huko.
Mchezo wa Mbeya City na JKT Tanzania ulikuwa pekee wa ligi kuu kwa siku ya leo kabla ya ligi hiyo kusimama kwa muda kupisha kambi ya Taifa Stars inayojiandaa kucheza dhidi ya Lesotho kufuzu kombe la Afrika. Ikicheza nyumbani, Mbeya City ilijitahidi kupata mabao ya mapema, lakini ukuta imara wa JKT Tanzania uliweza kuzuia hatari zote zilizoelekezwa langoni kwao. JKT Tanzania nao hawakuwa nyuma, kwani walijitahidi kulishambulia kwa nguvu zote lango la wapinzani wao Mbeya City, lakini hawakuweza kupata bao hadi timu hizo zinakwenda mapumziko. Kipindi cha pili kila timu ilijitahidi kupata bao, lakini safu zote za ushambuliaji zilionekana kushindwa ngome za mabeki wa timu pinzani. Matokeo hayo yanaiweka Mbeya City katika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 19 katika mechi 14, huku JKT Tanzania ikibaki nafasi ya 6 na pointi 19 baada ya kucheza mechi 13. Ligi sasa inasimama kwa muda, ambapo Mbeya City katika mchezo ujao Desemba 2 mwaka huu itacheza dhidi ya Africa Lyon nyumbani kwenye uwanja wa Sokoine. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Naibu Waziri wa Ardhi Angeline Mabula wameonyesha matumaini makubwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Lesotho Novemba 18 mwaka huu, na kusema Watanzania wanapaswa kuiombea ili iweze kufanya vizuri na kufuzu Kombe la Mataifa Afrika mwakani. Augustine Mgendi kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa mjini Dodoma wameendelea kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na mchezo kati ya Tanzania na Lesotho utakaochezwa hapo Novemba 18, mchezo ambao umeonekana bado ni muhimu kwa Tanzania kuhakikisha inafanya vizuri katika kuelekea michezo ya AFCON 2019 huko nchini Kameruni.
Ni ndoto ya kila Mtanzania, tukiwemo sisi wabunge ambao pia ni Watanzania, kuona timu yetu ya taifa Tanzania kwa mara nyingine tena inakwenda kushiriki AFCON baada ya miaka mingi kule Cameroon. Matarajio yetu ni nini? Kwanza, mwalimu tunaona amechagua kikosi kizuri kwa mara nyingine, amechagua kikosi kulingana na mapendekezo, lakini namna alivyowapima wachezaji, uwenyeji wake unavyoendelea ndivyo anavyoendelea kuifahamu timu.
Sasa hizi inaonekana imejipanga, hata wachezaji wana ari, wana moyo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba sisi Watanzania jukumu letu ni kuendelea kuwapa moyo.
Wengi wamekuwa na laumu zaidi kuliko kusaidia zaidi ile timu, lakini mpaka sasa kadri wanavyozidi kwenda mbele wanaonekana ni vijana ambao wanaweza wakatutoa aibu siku za usoni.
Timu yetu kwa kweli, right, mimi nikiri, mpira unaochezwa na Taifa Stars sasa hivi jamani, sio mpira wa miaka ya nyuma. Kwa kweli kiwango tunaona kabisa mabadiliko makubwa, tunaona kabisa commitment ya vijana wetu wa Kitanzania. Mimi jambo moja naloliomba ni kwamba hawa vijana wanatakiwa waendelee kutiwa moyo kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, amewaita juzi, amewatia moyo, lakini wadau na sisi wa Tanzania, hebu tuone sasa wivu. Sio timu ikitokea wameteleza mara moja wamefungwa tunaanza kuwatukana, tuwatie moyo.
Aliyekuwa kiungo wa timu ya KMC na ushiriki ligi kuu soka Tanzania Bara Abdul Halim Humud leo amejibu mapigo kwa waajiri wake wa zamani akisema tuhuma zote zilizoelekezwa juu yake si za kweli. Mapema wiki hii KMC ilidai imeamua kuachana na kiungo huyo kutokana na utovu wa nidhamu pamoja na yeye mwenyewe kuomba kuondoka.
Kanusha hivi vitu mimi sijavifanya. Bali tu kwamba wao wanataka rushwa, na kwa sababu ndio imezoeleka, mimi sijazoea rushwa, wakanitafutia mazingira mengine ambayo wao wanaweza kuniondosha kwenye timu, na mimi nimekuwa ni mtu ambaye nataka straight kila kitu. Wao wamezoea, viongozi wameingia sasa hivi kupindisha pindisha mambo, mimi siyataki, siwezi kuwa pamoja nao wala kuwa rafiki yao. Katafuta njia nyingine, nikaanza kuwa sichezeshwi, kwa sababu wanajua kama nikiwa sichezi nitakuwa mtu wa kukasirika. Baada ya muda wakafanikiwa na lile, nikaona hapana, wacha mimi nifanye nini? Niondoke kwenye timu. Na nimeshaondoka mimi ndani ya miezi miwili, moja na nusu uliopita, kitu kama hichi, kwa sababu tangu mwezi wa 9 mwishoni. Kwa nini kipindi kile naondoka hamkutangaza nyinyi kusema kwamba bwana Humudi bana tumeachana naye, hata ligi dirisha dogo halijaisha? Mlikaa kimya, mlisubiri mpaka kipindi ambacho labda dirisha dogo ndo linafunguliwa mje kuyaleta haya. Lengo na madhumuni yao ni kunichafulia mimi. Wamefanikiwa upande mmoja. Kwa ambao labda walisikiliza kesi upande mmoja, wameweza kuamini ya kwamba Humudi hizi tabia yuko nazo. Lakini wakinisikiliza na mimi naamini waelewa, wataamini ukweli uko wapi.
Wakati huo huo, Humud amesema haelewi ni kwa nini KMC wanataka fidia ya mkataba kutoka kwake wakati aliomba kuondoka kwa maandishi na akapewa baraka zote za kuondoka.
Waliniletea barua ya kwamba tumekuruhusu wewe, upo huru kwenda kucheza klabu yoyote. Hiyo inamaanisha na inatosheleza haya yote ambayo wewe unaniuliza kwamba niko free, hawahitaji kitu chochote kutoka kwangu. Ndio maana umeniambia mimi niko huru kwenda popote, kwa sababu kama ungekuwa hutaki hilo na unahitaji mimi nikulipe, kwanza kabla kuniambia niko huru, ilibidi uniambie kama unataka kwenda, kabla hatujakupa barua yako, tunakuomba haya na haya na haya. Hukusema umenipa barua, ina maana mimi umeridhia na maombi yangu. Sasa leo hii ukiniambia nilipe, inabidi wewe ujiangalie vizuri ambaye unalizungumza hili una maana gani.
Mwamuzi wa zamani na mkufunzi wa waamuzi nchini Omar Abdul Kadir amesifu hatua zinazochukuliwa mara kwa mara na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kamati zake katika kukumbusha wajibu wa waamuzi katika soka. Abdul Kadir pia ameitaka TFF isimpe adhabu kila mwamuzi anayekosea, huku akisifia kipindi hichi wakati huu ambapo TFF inachukua hatua husika.
Wanajitahidi sana, Lakini bado hatukufika kiwango ambayo tunataka sisi wachezeshe waamuzi, kwa sababu tunaona kila wiki tunaona waamuzi wanafungiwa. It means baadhi yetu sisi waamuzi, baadhi ya waamuzi bado either hawaelewi vizuri au wanafanya maksudi. Lakini furaha kubwa mimi ninayo hatua ambayo TFF wamechukua, wanaamua kufanya, kwa sababu hiyo ni darasa kwa waamuzi. Waamuzi wengi sana, especially assistant referees, wanasababisha timu moja anyimwe pointi 3, either matokeo ibadilike au draw au timu ambayo ana haki kushinda ndio anafungwa. Lakini shauri yangu kubwa kabisa ni kwa TFF kwamba waangalie mzito, sio kitu kila kitu, kila kosa waamuzi anafanya wachukuliwe hatua, aadibiwe. Kama tunaendelea hivi hatutapata na waamuzi, kwa sababu kila muamuzi endapo anachezesha na fia woga. Kipenga ambayo inarushwa Azam TV wanayosimamia ni waamuzi retired referees, na itakuwa darasa kwa waamuzi wetu Tanzania na East Africa in general, kwa sababu tunayo darasa fupi sana, hatuna darasa mengi sana, na hiyo kipengo ndio darasa kabisa kwa waamuzi wetu wa Tanzania. Na tunashukuru sana Azam TV walioamua kutoa program hii.
Washindi wawili wa mbio za Dar Rotary Marathon, Samson Limo na Glory Makula wameondoka jioni ya leo kwenda nchini Lebanon kushiriki mashindano ya riadha ya Beirut Marathon yatakayofanyika Novemba 11 mwaka huu. Washindi hao walishinda katika mbio za riadha hapa Dar es Salaam za Rotary Marathon zilizofanyika Oktoba 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam, na hii ni katika kutimiza ahadi walioitoa katika kuadhimisha miaka 10 ya Rotary Marathon.
Tanzania Limited inagharamia usafiri wa ndege wa kwenda na kurudi kutoka Dar es Salaam kwenda Beirut na kurudi, malazi, chakula, vinywaji, visa ya kuingia Lebanon, vile vile na bima ya safari ambayo tunaigharamia. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi SBC Tanzania Limited kwamba wanariadha wetu hawa watapeperusha vema bendera yetu ya Tanzania huku watakapokwenda, na tunatarajia kwa kweli wanaweza wakatuletea sifa kubwa katika nchi yetu.
Nchi macho yao na masikio yao ya nchi nzima yako kwenu. Kwa hiyo nawaombea safari njema na tunaombea afya njema, kwa sababu usipokuwa na afya njema huwezi ukafanya vizuri.
Tumepata nafasi nzuri ya kuwakilisha nchi. Naomba Watanzania watuombee, watuombee dua zao. Mungu atusaidie, tutafanya vizuri tu.
Nawaahidi kwamba nitajitahidi, nitafanya kadri niwezavyo, nitafanya kadri ya mazoezi niliyoyafanya, sitawaangusha.
Mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki kwa timu za mpira wa mikono yanatarajiwa kufanyika Zanzibar kuanzia Novemba 11 hadi 17 mwaka huu. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa mikono Zanzibar, Zaha Salum Hassan, amesema tayari maandalizi ya mashindano hayo yamekamilika.
Sisi kama waandaaji wa hayo mashindano tayari maandalizi yote kwa kiwango yameshakamilika kwa 100%. Kilichobaki ni kusubiri wageni kutoka nchi wanachama wa hili shirikisho la mchezo huu, ambazo nchi hizo wanachama ni jumla ya nchi 5 za ukanda wa Afrika Mashariki, lakini katika hizo nchi Burundi si mwanachama. Kwa hiyo nchi wanachama wa shirikisho la mchezo wa Afrika Mashariki na Kati ni Zanzibar, wenyewe tuko wanachama, Tanzania bara, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Kongo.
Timu ya polisi imetinga fainali ya michuano ya mpira wa kikapu ya Karume Cup inayoendelea kwenye viwanja vya Gymkhana visiwani Zanzibar. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Michuano ya 15 ya mpira wa kikapu imeendelea leo visiwani Zanzibar kwa hatua ya nusu fainali ya pili kwa kuzikutanisha timu ya Polisi na timu ya Nyuki. Katika mchezo huo timu ya Polisi imeongoza katika robo zote dhidi ya timu ya Nyuki na hatimaye timu ya Polisi imejinyakulia ushindi wa vikapu 88-69 na kuwasogeza hadi hatua ya fainali. Kwa matokeo hayo, fainali inatarajiwa kuchezwa baina ya timu ya Polisi na Stone Town baada ya timu ya Stone Town kufunga mpinzani wake wa jadi timu ya Mbuyuni vikapu 81-68 hapo jana.
Waamuzi hawako fairness. Kama wanaamua kuweka hard, hard game iwe hard, kama soft iwe soft, lakini upande mmoja unakuwa hard, wengine soft.
Nakiomba chama cha mpira wa kikapu Zanzibar au chama cha mkoa kiwe na mashindano mara kwa mara ili kukuza vipaji vya vijana.
Ni kujengwa viwanja kwa wingi, lakini jengine hasa ni kujitokeza wadhamini.
Kwa matokeo hayo, timu ya Nyuki itakutana na timu ya Mbuyuni kwa kupatikana mshindi wa tatu katika michuano hii ya Karume Cup. Kutoka uwanja wa Gymkhana visiwani Zanzibar, Sports Lady wako Naima Haji, Azam Sports.
Maandalizi ya mashindano ya riadha ya Haydom Half Marathon yatakayofanyika wilayani Mbulu mkoani Manyara yanaendelea katika uwanja wa Kwaraa kwa wanariadha kujiweka tayari kwa ajili ya mashindano hayo. Helen Kawiche ana taarifa kutoka huko Manyara.
Kocha wanariadha hawa ameiambia Azam Sports kuwa katika mbio hizo watashiriki wanawake na wanaume, na kutokana na programu za mazoezi anazowapa anaamini kuwa watafanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Wanatamani, yani wako kupambana, wanapambana vizuri sana. Na mashindano si hayo tu, kuna mashindano mengine, kuna Serengeti Marathon ipo mbele. Yani wanatamani wangepiga Haydom alafu waseme mwalimu, tuna nauli tunaenda Serengeti kupiga tena. Vile vile kuna Kigamboni Dar es Salaam. Kwa hiyo wanatamani watakapofanya vizuri Haydom na wanatamani kuelekea hata Dar.
Waandaaji wa mashindano ya Haydom Half Marathon wanasema licha ya kuinua vipaji vya wanariadha kupitia mashindano hayo, lakini pia wamelenga kuchangisha fedha zitakazosaidia kununua mashine ya CT scan katika hospitali ya Haydom iliyopo wilayani Mbulu.
Na mashine ile liliweza kuharibika mwaka jana mwezi wa 11, na imeharibika kiasi kwamba haiwezi tengenezeka tena. Na tukaangalia umuhimu ya Haydom Lutheran Hospital, ni hospitali kubwa sana, na Haydom inategemewa na watu wengi sana, si ndani tu ya Haydom, ni mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, Arusha na hata watu wa Dar, Dodoma wanakuja Haydom kwenye.
Mashindano ya Haydom Half Marathon yatafanyika wilayani Mbulu siku ya Jumamosi na mbio zitakazopigwa ni kilomita 10 na 21 na zitakutanisha wanariadha kutoka ndani na nje ya nchi. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Na soka ya Sisters FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini kutoka mkoani Kigoma imeanza mazoezi yake kujiwinda na msimu ujao chini ya kocha wake Daud Lawrence na nahodha Vumilia Maarifa. Kocha Daud amesema licha ya kukimbiwa na wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza, wamefanya usajili wa wachezaji kutoka Burundi, Rwanda na Kenya ambao wanaamini utawasaidia kufanya vizuri. Jacob Ruvilo ana taarifa kutoka huko.
Ni katika pitch ya uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambako ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Sisters FC ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake nchini. Kimsingi kama unavyoona nyuma yangu ndivyo ambavyo wachezaji 19 kati ya 25 au 24 wale ambao wanatarajiwa kupikwa hasa katika kuhakikisha wanaanza ligi ya wanawake msimu huu. Na kocha Lawrence Daudi yupo akiendelea kuwapika, ambaye kimsingi anasema wachezaji watano bado hawajawasili, wanne wapya na mmoja ni kati ya waliokuwepo katika kikosi kilichopita.
Naweza nikasema wale wametoka na angalia niliokuwa nao. Kwa maana hiyo kwamba nimeingiza wengine ambao ndio naendelea nao na mazoezi kama unavyowaona hapa. Ni kiasi cha kuwatengeneza wiki mbili tatu hiki, nafikiri watanyoka na watakuja kuwa wazuri zaidi ya wale waliopita.
Katika changamoto za mpira, always mnapoanza timu mpya ambao wachezaji wengi wapya, lazima mwanzo wa msimu mnaweza mkalegea legea, ila nahisi tutafanya zaidi ya wale tukipambana.
Yote ya kocha na captain umeyasikiliza, pengine kinachosalia ni kuona namna ambavyo timu inaendelea kujitengeneza kuhakikisha ligi inapoanza nini ambacho watakivuna hadi dakika ile ya mwisho, kwa maana ya kuhitimisha ligi, watakuwa mabingwa au la. Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Na sasa kutoka Uganda tunajiunga naye Kasim Kaira ambaye anatupa taarifa zaidi za michezo ambayo imepigwa weekend ama wiki nzima.
Msimu wa nne wa tuzo za Airtel FUFA Awards umezinduliwa rasmi Jumatano mjini Kampala. Tuzo hizi zinalenga kutunukiwa wachezaji bora wa soka nchini kila mwaka. Airtel waliopata haki za jina la tuzo hizo imewekeza shilingi milioni 100 sawa na dola 27,000 kwenye sherehe inayotazamiwa tarehe 7 Disemba 2018 hoteli ya Speke Resort Munyonyo. Vitengo vya kuwaniwa kuna Airtel FUFA Male Player of the Year 2018 Award, mchezaji bora mwanamume, na hapa tayari Alan Okello wa KCCA, Moses Waiswa wa Vipers na Vianney Sekajugo wa Onduparaka wameteuliwa. Katika kitengo cha Airtel FUFA Awards Female Player of the Year, kitengo cha wanawake, wateule ni Tracy Jones Akiror wa Kawempe Muslim Ladies FC, Aturo Ruth wa UCU Ladies Cardinals FC na Shadia Nancha wa Uganda Martyrs High School Rubaga. Hawa ni pamoja na vitengo 10 vingine tofauti. Mshindi katika hawa ataibuka na gari mpya pamoja na tuzo. Uwanjani Express FC nao wameanza wiki kwa kishindo baada ya kupata mfadhili mpya Betway Uganda katika mkataba wa mwaka mmoja ambapo watapokea shilingi milioni 400 sawa na dola 107,000. Fedha hizi zinakuja wakati muhimu na mwafaka. The Red Eagles kama wanavyojulikana waliweza kupata pointi dakika ya mwisho kabisa kuweza kushiriki katika ligi kuu msimu uliopita baada ya kuishinda Masavu FC iliyoshuka kutoka ligi kuu kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Alfred Leku. Ila Express FC wameanza msimu mpya kwa nguvu wakishinda mechi 3 kati ya 7 dhidi ya Police FC, Toro United na Paida Black Angels. Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya muda ya shirikisho la ngumi Tanzania, Samuel Sumwa amewaomba wadau wa ngumi kujitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika shirikisho hilo ambao utafanyika Desemba mosi mwaka huu jijini Dar es Salaam. Zuhura Zuheri kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Iringa, makamu mwenyekiti wa kamati ya muda ya BFT Samuel Sumwa amewataka viongozi wa mikoa kujitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali.
Wadau wajitokeze kuchukua fomu na kurudisha, mwisho ni tarehe 27. Fomu zinapatikana kwenye mtandao, wakiingia kwenye mtandao wa BMT basi wataziona zile fomu, ambao wataenda moja kwa moja fomu za uchaguzi wa ngumi, wataziprinti pale, watajaza, wataweka dokumenti, watalipia pesa benki, wataambatanisha na watarudisha. Kwa hiyo ombi letu, tunahitaji viongozi waadilifu, viongozi wataopeleka michezo, hasa mchezo wetu wa ngumi mbele. Na ikumbuke mchezo wa ngumi kwa Tanzania ndio mchezo wa kwanza kuleta medali.
Aidha, Samuel Sumwa amesema maandalizi ya uchaguzi huo yamefikia sehemu nzuri, hivyo uchaguzi utakuwa wa uhuru na haki.
BMT kama ndo watu wenye zamana, ndo taasisi yenye zamana ya kusimamia michezo, wao tumewaomba watusimamie safari hii, lakini tutashirikiana nao sisi kamati na kushirikiana na BMT ili uchaguzi ufanyike vizuri, huru na wa haki. Lakini maandalizi tutakayofanya, tutataka tuwasaidie safari wajumbe wasipate shida, nauli, kulala, kula, wajumbe basi waje pale. Na swala la ulinzi na usalama litakuwepo, na tumeomba, tumeshawaandikia barua ndugu zetu jeshi la polisi, ndugu zetu wa TAKUKURU wawepo pale. Hatutaki hujuma, hatutaki rushwa, tunataka watu waadilifu.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zohere, Azam Sports.
Pia huko Iringa tunakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani. Kusihi tu ili kupata vipindi hivi na vingine vingi vya Azam TV, download tu Azam TV app kwenye simu yako kupitia Google Play Store pamoja na App Store, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu rasmi ya kijamii. Nazungumzia Azam TV TZ, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Naitwa Ahmed Abdallah, sina la ziada. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.